Asanteni sana. Kanairo oye! Kanairo oye! Basi, asante sana. Naomba tukae ili tuongee kwa dakika kidogo sana. Naomba tukae. Naomba tukae. Naomba tukae. Kanairo oye! Kanairo oye! Mimi nataka niseme maneno mawili. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Yusuf Hassan, kwa niaba ya chama yetu ya DCP ambayo mimi ninaongoza kama Secretary General, nataka nikukaribishe sana. Karibu sana, hapa ni nyumbani. Karibu sana kwa chama yetu ya DCP. Mnakaribisha yeye kwa chama ya DCP? Mnamkaribisha kwa chama ya DCP? Ako nyumbani, hayuko nyumbani? Jambo ya pili, nitawapatia pia viongozi wenzake wa kutoka hapa Nairobi ambao wamekuwa wakifanya kazi na sisi, hata nao wamkaribishe. Lakini kabla nimkaribishe, mimi ningependa niseme hii kwa niaba ya chama, kwa sababu mimi siku hizi ndio msemaji wa chama. Mimi ndio msemaji wa chama. Kwa niaba ya chama yetu ambayo Rigathi Gachagua anaongoza, tumekubaliana ile kiti ambayo itakuwa na candidate mmoja ni kiti ya president ili tufukuze Kasongo. Tumekubaliana chama zote. Kanairo oye! Tumekubaliana chama zote, kiti moja peke yake lazima tukubaliane ili tutoe one presidential candidate wa United Alternative Government, mmoja aende ashindane na wale wengine. Sisi kama chama tumepeana Rigathi Gachagua aende kwa meza ya kitaifa, aende akakae na wengine, lakini tumekubaliana chama zote zitatoa presidential candidate mmoja. Sema mngapi? Mungapi? Lakini kwa hii viti ingine yote, kuanzia kiti ya governor, kiti ya senator, kiti ya woman rep, kiti ya mbunge, kiti ya MCA, yote tunasimamisha candidate kwa constituency zote 290, kwa kaunti zote 47, kwa ward zote karibu 2,000. Na sasa tunasema in all the major cities including in Nairobi, political parties which are aligned or political parties which can agree, who agree on the candidates, joint candidates that they will have in their constituencies. Kama hapa Nairobi tukipiga hesabu tuseme constituency ya Kamukunji, tukiweka mtu wa DCP atachukua hiyo ticket, tunaweka mtu wa DCP. Si namna hiyo? Wale chama zingine tunaongea nao, tunaongea nao, tunaongea nao, wana support sisi. Si namna hiyo? The only thing mimi nataka nikuambie mheshimiwa, wakati mimi nakukaribisha hapa kama Secretary General, utakaa tu hapo, nataka wakati nakukaribisha kama Secretary General, it is our commitment, the commitment of the party leader, the commitment of the Secretary General, the commitment of the party, that we shall conduct a free, fair, credible and accurate nomination. Sisi kama chama, hapa kwa chama yetu ya DCP, including mimi mwenyewe kama Secretary General, hakuna mtu anaitwa preferred candidate. Ni uende ukae na wananchi, wakisema ni wewe, tunakupatia ticket na wewe unaenda mbele. Si namna hiyo? Kwa hivyo kama nyinyi ni watu wa Yusuf, nyinyi ni watu wa Yusuf, nyinyi ni watu yake kabisa, watu yake ya roho, mumusaidie kwa nomination yetu ambayo inakuja, si ndio? Mtokee nyinyi wote, na sisi tulifanya nomination pale Ol Kalou, mheshimiwa, and you saw that the nomination was free and fair. Is my commitment as your Secretary General that our nomination will be free and fair, free and fair, free and fair, free and free and mwisho. Mwisho, chama yetu imegrow sana na kila mtu anataka kuunganishwa na chama yetu, na sisi tunakaribisha, tumefungulia watu milango. Sisi adui yetu ni mmoja peke yake, adui yetu ni mmoja peke yake, adui yetu ni mmoja peke yake, adui yetu ni mmoja peke yake. Adui yetu anaitwa nani? Kwa hivyo watu wote wanakubalishwa, na tunasema watu wote waingie kwa chama. Hata jana nilisikia, jana ama juzi, party leader, nilisikia kwa sababu ya ule ushindi tulipata huko Ol Kalou, kila mtu anataka kusema alikuwa na sisi kwa hiyo ushindi.
Mpaka wengine wanasema walitupatia pesa. Sijui ni nani alipatiwa, juu unajua sio wewe na sio mimi. Mwenye alipatiwa pesa na watu waleta Ol Kalou, mimi ndio nilikuwa mwongozo ya kampeni ya Ol Kalou na sijaipata. Mwenye alipatiwa nitahakikisha nimepata hiyo pesa, kwa sababu hapana party leader, hapana mimi. So saa hii kila mtu anasema hiyo Ol Kalou nilikuwa nasaidia watu wote, watasema tu, waseme tu, hakuna shida. So kitu mimi nataka niombe, na mimi niambie mtu anaitwa William Ruto, na nimpatie habari mbaya sana. Utajaribu sana kutugawanyisha, utajaribu sana kuweka mpaka. Ulikuwa unataka sisi na watu wanaitwa Wasomali wakosane. Sasa huyu Yusuf anaitwa Kamau, huyu Yusuf anaitwa Mwangi. Ulisema hii ni chama ya wakabila. Huyu Yusuf ni Kamau, huyu anaitwa Wanjiru. Si tumemkubalisha na si tumempokea na si ameingia kwa chama yetu. Hii ni chama ya kila mtu Kenya nzima. Kwani wakati anasema hii chama ni ya ukabila, huyu deputy party leader anaitwa Malala, yeye anaitwa Mwangi, anaongea Kikuyu, si anaongea Kiluhya, na ako kwa chama yetu. Kila mtu ataingia kwa chama yetu na amekubalishwa. William Ruto adui ni mmoja, na William Ruto adui ni wewe, na tulikwambia tunakuheshimu, lakini barabara yako ya kwenda Sugoi haiwezi kusimama. Aende asiende,